Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 fungu la 2 mpaka 7. Nitasoma. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mimi sina mtu, mimi sina mtu. Angaza humo moyo, uwe mwandamizi kote, taa ya hatua zangu. Humu ndani ya kitabu sura ya Yesu naona karatasi zimekuwa wayo zake za Mwokozi. Wayo zake za Mwokozi. Neno lako ni maonji, neno lako kubwa la asali tamu, natamani, natamani Baba ule mkate wa uzima humo ndani ya kitabu sura ya Yesu naona karatasi zimekuwa wayo zake za Mwokozi. Karatasi Baba, Baba yetu na Mungu wetu, tazama watoto wako, tumekuja mbele zako. Sema nasi tena jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Yohana ni kitabu cha pekee zaidi kuliko vitabu vingine vyote vya Injili. Vitabu vingine vya Injili vinaitwa Synoptic Gospel, Mathayo, Marko na Luka, kwa sababu kama wanafanana hivi sana kwa asilimia kubwa. Lakini kitabu cha Yohana kipo tofauti na vitabu vingine vyote vya Injili. Ni kitabu ambacho kiliandikwa na mwanafunzi wa Yesu ambaye alipendwa zaidi na Yesu kuliko wale wengine. Kitabu cha Yohana wa scholars Wengi wanatofautiana na kukiandika kitabu hiki. Kwa nini alikiandika? Baadhi wanadai ya kwamba baada ya kusoma vitabu vya wenzake Luka, Marko na Mathayo, hakuridhishwa na namna ambavyo walimuelezea Yesu kwa kufanana sana. Kwa hiyo akaamua kuwa tofauti na wenzake. Lakini wengine wanadai aliandika kitabu hiki ili kupambana na imani potofu iliyoitwa Gnosticism, ambao waliukataa uungu wa Yesu. They rejected the humanity of Jesus na uungu wake. Kwa hiyo aliandika kitabu hiki kwa lengo la kusahihisha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana utaona Yesu mara nyingi amewekwa kama ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, neno Mungu nini. Amemuelezea hivyo sana Yesu. Mwili akafanyika kuwa neno akafanyika kuwa mwili. Kwa hiyo aliandika kwa ajili ya kupambana na Gnosticism. Lakini wengine wanadai ya kwamba alikiandika kitabu hiki wakati anaondoka kule Patmo. Akiwa kule Patmo alibatiza watu wengi zaidi kuliko hata akiwa Efeso. Kwa hiyo wale Wakristo waliobatizwa kule Patmo wakamuomba kabla ya kuondoka awaachie kumbukumbu ya maisha na mafundisho ya Yesu. Ndipo akaandika kitabu cha Yohana. Aliandika kati ya mwaka wa 85 mpaka 90. Na kama aliandika kati ya 85 mpaka 90, kwa mujibu wa scholars wengi ni kwamba alikiandika akiwa bado Patmo. Maana alipelekwa Patmo na mfalme Domitian mwaka wa 81 baada ya Kristo kwenda mbinguni. Na alitoka Patmo mwaka wa 96 wakati Domitian anakufa na anaingia mtawala mwingine wa Kirumi aliyeitwa Nerva. Kwa hiyo kama alikiandika kati ya 85 mpaka 90, basi alikiandika akiwa bado yuko Patmo. Na Yohana baada ya kukaa Patmo kwa muda wa miaka 15, baadaye alirudi Efeso akiwa ni mzee sana, na alikufa mwaka wa 3 wa kutawala kwake mfalme Trajan, ambaye alitawala kuanzia mwaka wa 98 mpaka mwaka wa 117. Kwa hiyo kama alikufa mwaka wa 3, maana yake ni kwamba alikufa mwaka wa 101. Yohana ndiye mtume pekee ambaye alikufa vizuri, natural death. Yaani hakufa kifo cha mati wale kuuawa na watu wengine. Akiwa mzee kule Efeso, Mark Maken, mwanahistoria huyu, anatuambia kwenye kitabu chake cha Perfecting Love of God in Us, anasema akiwa ni mzee sana hata hawezi kutembea, aliwaita wanafunzi wake 7 akiwemo na Polycarp. Wakambeba, akawaambia nipelekeni sehemu fulani. Wakambeba, wakampeleka eneo ambalo alitaka apelekwe. Alipofika hapo akawaambia chimbeni kaburi. Wakagoma kidogo kuchimba, lakini kwa sababu walimheshimu sana wakaamua kuchimba. Alipochimba akamwambia tu, nibebeni mniingize ndani ya hilo kaburi. Walisita, lakini basi kwa sababu walimheshimu walimbeba, alafu wakamweka. Walipomweka, Mark Maken anasema Yohana akalala, akatazama juu mbinguni, akatabasamu, alafu akafa. Na alifia Efeso, akazikwa huko Efeso. Ndiye mwandishi aliyeandika vitabu vingi zaidi baada ya Paulo, Yohana. Katika Yohana sura ya 5 tunaambiwa habari za bwawa la Bethesda. Bwawa hili lilijengwa kaskazini mwa hekalu la Yerusalemu na lilijengwa kwa lengo la kusupply maji katika matumizi mbalimbali ya kiibada katika hekalu la Yerusalemu. Lilikuwa na urefu wa futi 360, upana wa futi 1:30, kina cha futi 75. Lakini pia kilikuwa na matao. Matao ni korido 5 ambazo kwenye korido hizo wagonjwa walikuwa wakilala hapo kusubiri maji yatibuliwe. Bethesda maana yake ni nyumba ya rehema. Hapo wagonjwa walikaa wakisubiri maji yatibuliwe, mamia ya wagonjwa. Na wakati maji yalipokuwa yakitibuliwa, wagonjwa walipokuwa wakisongamana ili kuweza kuingia wa kwanza, wengi walikufa kwa sababu wengine walikanyagana na wengine walikufa. Kulikuwa kuna vurugu sana katika bwawa la Bethesda. Na katika bwawa hili la Bethesda, Yohana anasema palikuwa na mtu mgonjwa wa miaka mingapi? 38, siku 13,680, masaa 328,320. Amekaa kwenye bwawa la Bethesda anasubiri uponyaji miaka 38. Na wanahistoria wanadai bwawa hili malaika alikuwa anatibua maji mara moja tu kwa mwaka, tena wakati wa sikukuu ya Pasaka. Ndio maana watu wengi walikaa muda mrefu hapa bila kupata uponyaji. Mgonjwa huyu ambaye alikuwa ni mgonjwa kwa miaka 38, na kwa sababu ya ugonjwa wake Wayahudi wengi waliamini ya kwamba ni laana kutoka kwa Mungu. Hivyo kama aliupata ugonjwa wake huku Bwana akiwa ameoa, mke wake alimwacha akamkimbia, watoto walimtenga. Akakaa miaka 38, hana fedha, hana rafiki, hana ndugu wa kumshika mkono. Alipambana mwenyewe, alihangaika mwenyewe. Katika maisha kuna wakati unapambana peke yako, huna ndugu wa kukushika mkono. Hata hapa chuo pengine una fight mwenyewe, huna hata ndugu wa kuchukua simu kumpigia ukamwambia nisaidie hela fulani. You are fighting alone. Wenzako wana wazazi wenye hela, wana ndugu ambao wanaweza akampigia simu, lakini wewe huna. Ndio maana nawaambia vijana, msiige maisha hapa chuo, usiige. Usione mwenzako anaishi maisha ya anasa ukamuiga, utaumia. Mwenzako ana watu wa kumshika mkono. Ishi maisha yako, ishi maisha yako, ishi maisha yako, huku ukimuomba Mungu atakuvusha salama, atakuvusha. Kwa hiyo akiwa hapa maji yanatibuliwa, namuona akijisukuma, maana amepooza, hawezi kutembea. Maji yanatibuliwa, anajisukuma. Mtu fulani anakwenda mbele, anaingia akiwa amekaribia kwenye bwawa, mtu fulani anamshika mguu, anamsukuma nyuma, anaingia yeye, anakosa bahati, anasubiri mwaka mwingine. Akiwa anataka kuingia, mtu fulani anamshika, anaingia mwingine ambaye kidogo ana watu wa kumsaidia. Alikaa hapa, aliumia mwenyewe, aliteseka mwenyewe, alikuwa ni fukara. Kitu pekee ambacho alikuwa nacho ni ugonjwa na kagodoro kachakavu, kananuka na kamejaa kunguni.
Hapo ndipo alipokuwa akilala, eneo dhaifu, chafu, linanuka. Shetani alimlaza hapo kwa miaka 38. Na hiyo ndiyo hali ya mdhambi ilivyo. Unalazwa mahali panaponuka kwa miaka mingi. Na huyu mgonjwa akiwa amekaa, amekata tamaa, amechoka. Kama ni kuomba ameomba sana, lakini hakuna majibu. Ametumia kila jitihada, lakini hapati chochote katika maisha. Namuona moyo, namuona akiwa amelala analia mwenyewe, namuona akiwa amelala analalamika, anasema kwa nini mimi? Baba, ulinileta duniani ili niteseke katika ulimwengu huu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Alivunjika moyo, alikata tamaa, lakini hakujua katika wakati huu akiwa amekosa matumaini, Biblia inasema Yesu alikuwa sehemu fulani akimtazama. Haleluya. Wapendwa, haijalishi unapitia hali gani katika maisha, haijalishi unapitia maumivu mangapi katika maisha, haijalishi unapitia hali ngumu kiasi gani, umechoka, hata maombi kuomba umeshakata tamaa, unajihisi ya kwamba uko mwenyewe, unaona huna msaada. Jioni ya leo nataka nikutie moyo. Yesu anayaona maumivu yako. Yesu anaona struggle zako. Yesu yuko mahali fulani, anakuona, anakutazama kwa jicho la huruma, jicho la upendo. Ana shauku kukuona ukisimama tena, ana shauku kukuona ukiinuka tena. Yesu anakutazama sehemu fulani. Usivunjike moyo, endelea kupiga moyo konde. Yesu atakuja. Haleluya. Akiwa amekaa analia, ndipo Yesu akaja akamsogelea karibu. Mahali panaponuka, pengine kuna hata mikojo hapo. Hapafai mtu kama Yesu kwenda mahali pale, mtu ambaye ni maarufu. Lakini Yesu alimsogelea rafiki yake. Hakuangalia eneo hili linanuka, hakuangalia eneo hili lina hali ya namna gani. Yesu alimsogelea rafiki yake, maana ni mwenye huruma, ni mwenye huruma. Hatuna mwingine tena wa kutuhurumia, tujua tudhaifu, dua atasikia. Yesu alipofika akamuuliza swali, unataka kupona?
Unataka? Ni kweli umekaa hapa kwa miaka mingi. Ni kweli umelala hapa kwa miaka mingi. Ni kweli umeteseka kwa miaka mingi. Lakini je, unataka kupona? Unataka? Shetani amekutesa kwa miaka mingi, ni kweli. Shetani amekulaza kwenye uchafu wa zinaa, uchafu wa uasherati, uchafu wa ulevi, uchafu wa night club. Yesu anauliza, Yohana, Mariam, Neema, Johnny, Shedura, unataka kupona? Unataka kupona? Unataka? Au unapenda tabia ulionayo? Au unapenda kutembea uchi barabarani? Au unapenda kuitwa malaya? Au unapenda kuitwa kicheche? Au unapenda kuitwa mama huruma? Je, unataka kupona? Unataka kupona? Yohana, unataka kupona? Neema, unataka kupona? Elia, unataka kupona? Grace, unataka kupona? Unataka? Tazama hali yako ilivyo Grace. Tazama hali yako ilivyo Neema. Tazama hali yako ilivyo Yohana. Shetani amekuweka chini ya viwango vya mbingu kwa miaka mingi. Tazama leo umebatizwa jina unaitwa kicheche. Nani atakaye kuhurumia usipojihurumia mwenyewe? Hali ya ugonjwa ulionayo itakuwa muda si mrefu. Unataka kupona? Unataka? Akasema, mimi sina mtu. Mimi sina mtu. Jioni ya leo Yesu amenituma nikwambie usiseme sina mtu. Usiseme mimi sina mtu. Maana Baba ametupa mtu. Baba ametupa mtu. Usiseme mimi sina mtu. Iambie nafsi yako unaye mtu. Iambie nafsi yako Baba ametupa mtu. Anaitwa Imanueli, anaitwa Simba wa kabila la Yuda, mshauri wa ajabu, uwezo u katika mabega yake. Huyo tumepewa. Usiseme mimi sina mtu. Unaye mtu, unaye mtu. Na sasa nakuuliza mwanangu, nataka kupona, nataka kupona. Ni not alone. You will walk alone. Usiseme sina mtu. Yule mgonjwa akayainua macho yake juu, akauona uso wa Yesu, akamwambia, simama, simama, simama. Alipotii na kuamini, akasimama tena. Miaka 38, siku 10,000, masaa 338,000, Akatoka chini akasimama, akasimama kwa mara ya kwanza. Yesu yuko hapa, anasema kama unataka kuinuka tena, kama unataka kusimama tena, inua macho yako nitazame, tii, amini, utasimama tena. Haijalishi umeenda night club kwa miaka mingapi, haijalishi uasherati umekuwa addicted na wewe kwa miaka mingapi. Kuna watu wakipita siku 7 bila kufanya uasherati anaona kama anaumwa, hawezi. Anaona kana kwamba ametenda dhambi, hawezi. Shetani amekuweka hapo kwa miaka mingi, lakini leo Yesu amekuja na kuuliza, unataka kusimama tena? Mimi nataka kusimama tena kwa sababu ninaye wa kunisimamisha, ninaye wa kunisimamisha, Simba wa kabila la Yuda. Na ikiwa ni shauku yako, unamwambia Yesu, sina mtu, lakini nakuamini, nisimamishe tena. Tangu nilipokuja chuo, maisha yangu ya kiroho yameporomoka sana. Hata kwenye ibada siji, nimekuwa mvivu, nimekuwa mzembe, nimekuwa mtu wa hovyo hapa chuo. Yesu, uwe kwangu kama ngome na kimbilio, nisimamishe tena. Nimetoa mimba nyingi sana, lakini Yesu nisimamishe tena. Nimetembea na wasichana wa kila namna hapa chuo. Mwana wa Adamu nisimamishe tena, nisimamishe tena. Kama danguro nasubiri wenzangu waende lecture, alafu naita mademu nafanya nao zinaa. Yesu nisimamishe tena, simamishe. Ikiwa ni ombi lako na kama unataka, simama kwa miguu yako. Kama unataka, kama unataka, kama unataka, kama unataka, Yesu yuko hapa, atakusimamisha tena. Sina cha mkononi, naja msalabani, nitubu nivike, ni mnyonge nishike. Mwambie sina cha mkononi, rudia tena. Mwambie Yesu naja kwako. Shetani amenitesa, nimekuacha wote kwa fedha. Yesu nisimamishe tena. Nilijua sina, lakini wewe uko hapa. Sina cha mkononi, naja.
Toa wito kwa ajili ya wanaotaka kubatizwa. Kama umesimama hapo na unahitaji kujitoa kwa njia ya ubatizo, pale ulipo nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Ubatizo mkubwa. Mungu akubariki. Akubariki. Mungu akubariki. Kwenye dhambi ulionayo anataka kusimamishe. Nyosha. Usiogope lolote, acha kujiuliza uliza maswali. Utakaa mpaka lini katika hiyo dhambi? Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Je, yuko mwingine? Je, yuko mwingine? Je, yuko mwingine? Mungu akubariki kijana, Mungu akubariki. Je, yuko mwingine? Je, yuko mwingine? Nyosha mkono wako juu. Usipitwe. Usipitwe. Je, yuko mwingine? Je, yuko mwingine? Je, yuko mwingine? Nyosha mkono wako juu. Mungu akubariki. Wale ambao wamenyosha na mkashusha. Nioshe. Wapendwa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hapo ulipolazwa na shetani pananuka. Kubali leo Yesu akutoe hapo ulipo. Uasherati utakuua, zinaa itakumaliza. Usipende kulala hapo, pananuka, hapafai. Ikiwa Yesu amekusogelea karibu na anakuuliza unataka kupona, kwa nini unakataa? Mbona unataka kufa, e nyumba ya Israeli? Mbona unataka kufa? Toa maisha yako kwa Yesu. Muda tulio nao ni mfupi. Yesu anakuja. Itakuwaje akikukuta bado umelala hapa? Itakuwaje? Yatoe maisha yako kwa Yesu. Kwa mara ya mwisho tena, ikiwa umeisikia sauti ya Yesu, nyosha mkono wako kesho. Nyosha mkono wako juu kama bado hujanyosha. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Sauti itanyamaza. Kabla haijanyamaza, nyosha mkono wako juu, uyatoe maisha yako kwa Yesu. Kabla hujafa, mwambie Yesu, nioshe kabla sijafa. Naomba hilo boksi hapa, tutakuwa na maombi maalum. Mtumishi, niletee hilo boksi nipe. Na ikiwa bado unajiuliza moyoni mwako, ninakuombea sana Mungu asikupe amani usiku huu mpaka umeyatoa maisha yako kwa Yesu. Tutakuwa na maombi maalum.